Pole sana mama kwa uchovu. Vipi lakini ulichokifuata umekamilisha?
Asante sana mwanangu. Namshukuru Mungu nimefanikiwa. Ila imebidi nifungue akaunti ili niweze kuzihifadhi, maana nimehofia majambazi wasije wakanikaba huko barabarani. Vipi, babako mdogo yupo?
Ametoka maana kuna wageni walikuja hapa ndio ameondoka nao.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa. Sasa hapa ndoto zangu za umeneja zinaenda kutimia hivi.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata, tutapata.
Nilizaliwa bila jina lake, nilikuwa bila sauti yake. Mama anajua, lakini kimya chake kinaniumiza. Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani wangu sioni hata
Kaka,
nikimuuliza mama macho yanajaa,
kumbe umerudi.
anasema mtoto wangu subiri, lakini subira inanivunja ndani.
Kaka, siamini kama nimekuona mbele ya macho yangu. Ila pole sana kwa majaribu yaliyokukumba kaka. Na kipindi ambacho ukuwepo hapa nyumbani, hii nyumba haikuwa na amani kabisa. Muda wote watu walikuwa wanakufikiria wewe tu.
Chibu, wala hata usijali. Katika majaribu ambayo tunayapitia ni mzunguko wa kila binadamu. Inategemea unapita kwenye engo ipi. Lakini na mimi nimefurahi sana kukuona. Nimerejea tena nyumbani, maisha yanaendelea kama kawaida. Oh, naomba uwe happy.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kaka. Na kama umerudi, naamini kabisa maisha yataanza upya. Ila japokuwa anasema jela ni sehemu ya kujifunza, ila ndio maana huwezi kumpeleka mtoto wako au huwezi kwenda wewe mwenyewe peke yako.
Chibu, haya naomba uyasahau yote. Fanya kama vile hakuna kilichotokea. Nimerudi kaka yako na maisha yataendelea vile vile, hamna kilichopungua.
Maskini mwanangu. Mlimisiana eh? Chibu, ulimisi sana kaka eh?
Mama, yani nilimisi sana kaka yangu.
Haya sasa umemwona umefurahi? Sisi tumekuja hapa toka jana usiku, lakini tumekukuta umelala. Nikasema huyu wala hata simuamshi. Atakutana na surprise asubuhi.
Ni kweli bonge la surprise mama, na nimeipenda.
Haya baba, kakako hapa anakunywa chai. Chukua chupa kaongeze chai uniletee na mimi kikombe tukae hapo tunywe chai.
Nikimuuliza mama macho yanajaa,
Shika.
anasema mtoto wangu subiri, lakini subira inanivunja ndani. Kila sherehe shule waliokuja wazazi.
Ukweli ndio huo sasa. Wewe ni msomi, alafu sisi hatuna tunachokielewa. Unadhani tutakushauri nini hata kama tukiwa marafiki?
Hamna, usiseme hivyo. Unajua hata kama hujasoma sio kwamba uweze ukanishauri. Ila mimi kinachonistaajabisha, yani dunia sasa hivi mtu ukiwa hujasoma aisee utateseka sana.
Ndio hivyo sasa, unatakiwa uamini tu, maana haujadisiwa na mtu ambaye hajasoma. Nipo mimi hapa.
Unajua nini Mpinga? Urafiki haujalishi mtu uko katika hali gani. Lakini pia naomba nikuahidi kitu kimoja. Nitahakikisha mtajua kusoma wewe pamoja na mdogo wako.
Yaani sijakuelewa hapo. Unamaanisha kwamba si tuende shule sasa hivi au?
Hapana. Sio lazima muende shule. Nitawafundisha mimi mwenyewe.
Kumbe inawezekana kusoma bila hata kwenda shule. Aisee, kiukweli nitashukuru sana, maana ukisema kwamba nirudi sasa hivi shule, aisee itakuwa uongo.
Usiwaze rafiki yangu, mtajua kusoma wote.
Kiukweli rafiki yangu, nashukuru sana kwa hilo na nafurahi sana kwa kujua. Sijawahi kupata rafiki mwenye moyo kama wa kwako.
Kiukweli hata mimi nashukuru sana kukutana na rafiki kama wewe. Umejaliwa hekima sana. Sawa, mimi ngoja niende nyumbani basi.
Basi sawa rafiki yangu, ngoja mimi nifike nyumbani nikajue hali ipoje hapo.
Sawa, next time.
Sasa hapa inabidi tumng'ang'anie sasa. Na mama kashazipata zile pesa. Hapa tunasubiri mwongozo wa baba mdogo Kapongo tu. Alafu na nikishajua kusoma, meneja wangu inaanza kutimia. Maana siwezi kuwa meneja afu sijui kusoma.
Da, kweli ile pale ilikuwa riziki yetu na ndio maana tumeipata. Lakini Kingu, kwa sasa hivi natakiwa tupunguze mawenge sana. Unajua sio kila mtu akumwamini hapa mjini.
Kwani hatumshirikishi baba?
Kingu, nadhani namjua baba jinsi alivyo. Hili jambo kama tumeanza na baba mdogo Kapongo, acha tulimalize tu tukiwa na yeye. Angalia tusiwe tukaanza kuchanganya vitu, mwisho wa siku tukaja tukakosa vyote. Nadhani namjua jinsi yule mzee alivyo, achelewe kubadilika yule.
Kweli. Ila sawa kaka.
Kaka, mbona mapema hivyo?
Mdogo wangu, ni bora tu ache niwahi, maana ule bosi wangu namjua mimi mwenyewe. Ukichelewa kidogo tu anaweza hata akufukuze kazi. Ana maneno yule.
Haya sawa.
Alafu na kingine, kesho au kesho kutwa mshahara wangu naupokea. Sasa wewe haitakuwa na haja ya kubakia nyumbani, unatakiwa uende shule mdogo wangu, waanze maandalizi, sawa?
Sasa kaka, kuliko kunipeleka mimi shule, huoni kama unatumia hela tu? Ni bora kwanza tujiweke sawa kimaisha, ndipo baadaye utanipeleka shule.
Mdogo wangu, yaani wewe kwa umri wako hautakiwi kabisa kubaki nyumbani. Kwa hela ambayo nitaipata mimi, ni jukumu langu kupambania na kuhakikisha wewe unaenda shule. Maana ukibaki nyumbani baadaye utakuja kunilaumu mimi bure. Mimi mwenzio sijaenda shuleni kwa sababu tu sikuwa na mwangalizi juu. Sasa mimi nipo, sitaki wewe baadaye uje uteseke. Si unanielewa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Sawa. Ngoja nimuone bosi wangu yule. Mama.
Ah, nenda bwana.
Kiumbani,
Sometimes ukimya unaongea kuliko sauti.
nilikaa muda mrefu sana kimya ili nisubiri swala la polisi liishe. Kuna jambo ninataka kukuuliza Kiumbani. Tafadhali naomba unijibu kwa kina na usipepese pepese macho. Hivi ilikuwaje ukaiba pesa nyingi kiasi kile? Na mimi mzazi wako ukanidanganya umeenda Singida, hali ya kuwa ukuwa Singida, ulikuwa Dar hii hii.
Tena nyumbani kwa mke wa mtu akiwa anaishi na mumewe humo humo ndani. Kiumbani, lengo lako lilikuwa ni nini? Wakuue ufe? Ah?
Mama, naomba unisamehe mama yangu. Naomba unisamehe, nimekosea. Lakini mama yangu, kufanya hivyo kwa mapenzi yangu. Mama, si kuwa tunaumia sana wanao, jinsi unavyohangaika. Na nikaa najiuliza tafanya njia gani ili uweze kupona. Na ndio maana nikaamua kuriziki maisha yangu ili mradi wewe uweze kupona. Mama, naomba unisamehe mwanao, nimekosea.
Kiumbani, hivi unakisikia unachokisema? Nakuuliza, unakisikia unachokisema? Hivi unawezaje kwenda kufanya kitu kama hicho? Kwa hiyo hizo pesa zilikuwa zina umuhimu sana kuliko maisha yako, si ndio? Kiumbani, hata kama nilikuwa naumwa, huo usiwe udhaifu wa wewe kufanya kitu kikubwa kama hicho. Haya, umeiba hizo hela, nipo hospitali na kuja kuambiwa mwanao amekufa kisa wewe mama. Hivi ningejisikiaje? Kiumbani, ugonjwa wangu mimi isiwe kigezo cha wewe kufanya ulichokifanya. Umekosea, na kwa hili siwezi kukaa kimya kwa sababu inaniuma.
Mama, naomba unisamehe. Ni kweli nimekosea, na kosa limeshafanyika mama. Maji yakishamwagika hayazoleki. Lakini mama, yani yote haya, angekuwepo baba angetekeleza majukumu yake na singekuwa mimi. Nafanya yote haya kwa sababu baba hayupo.
Kwa hiyo Kiumbani, wale wote ambao hawajalelewa na baba yao, ambao hawajapata malezi ya baba yao, wanatakiwa kuwa kama hivyo ambavyo uko wewe. Eh? Unatakiwa uwe mwizi, ujidhalilishe, uuze utu wako kwa sababu tu hujalelewa na baba, si ndivyo? Kiumbani, umenikosea, na sio kunikosea tu mimi, bali umemkosea mpaka muumba wako.
Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani wangu, sioni hata kivuli chake. Nikimuuliza mama, macho yanajaa machozi, anasema mtoto wangu subiri, lakini subira inanivunja ndani. Kila sherehe shule waliokuja wazazi, mimi nikaa pembeni nikijifanya niko sawa. Sijui alikosea nani, mama au baba, lakini adabu imeangukia moyoni kwangu peke yangu.
Kiukweli inaniuma sana,
Nitakujua lini baba,
wala sijui nianzie wapi.
nitakufa bila
Hivi naanzia wapi kumwambia Kiumbani kama babake ni Kapongo
hata neno
na aliyekuwa anamchukia
mama anaficha.
Kinachoniuma Kiumani, anamchukulia babake kama adui. Nafanyaje mimi Miri? Unajua sometimes namlaumu sana mwanangu, lakini sio makosa yake. Laiti babake angekuwepo toka mara ya kwanza, mwanangu asingefanya haya yote. Tanzania asingekuwepo.
Amenilea peke yake, namheshimu, lakini siri imekuwa mzigo, inaninyima usingizi. Najiuliza, je, baba alinipenda au alinitoroka?
Halo.
Au mimi ni kosa ambalo halikupaswa kuzaliwa?
Halo.
Nikiangalia
Yunga, mbona kama umeshtuka kuniona? Halafu mbona unaonekana una mawazo? Na mdogo wako yuko wapi?
Mbona niko sawa tu, wala usijali. Na kuhusu mdogo wangu nimemwacha nyumbani amelala.
Ah, maana mdogo wako aliniambia ana njaa, kwa hiyo nilikuwa naenda kumuona.
Alikwambia ana njaa? Afu wewe, nilikwambiaje kuhusu kuja nyumbani? Mbona kuna muda hutaki kunielewa wewe? Wanatakiwa nielewe nikikwambia jambo.
Yunga, mbona kama ugomvi? Halafu mbona unafanya mapenzi yaonekane kama ni vita? Yunga, nikwambie nini ili ujue kama nakupenda? Laiti ningekuwa na uwezo wa kutoa moyo wangu uone jinsi ulivyoujeruhi kwa mapenzi yako. Yunga, naomba usiwazibu moyo wangu kwa kukupenda wewe.
Siara, sio kwamba sikupendi, lakini tatizo kubwa ni kipato. Na kumbuka mimi nilikuwa bado namtegemea mama, lakini sasa hivi mama ameshafariki. Na ukiangalia kwa sasa mdogo wangu bado ananitegemea. Alafu pia wewe ni mtoto mzuri, utahitaji matunzo. Sasa mimi nitakusaidia vipi?
Yunga, kuhusu kipato hivyo ni vitu vya kawaida. Kumbuka kidole kimoja hakivunji chawa. Tukiungana tunaweza tukapambana na tukafika mbali.
Basi sawa, lakini kwa hilo naomba nipe muda kwanza nilifikirie.
Basi sawa, kama umeridhia naomba basi nikukumbatie. Yunga, mimi nakupenda. Tafadhali naomba usije ukaniache.
Siara, hata mimi nakupenda sana kipenzi.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniambia vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Hivi Mama amenipiga kwa sababu nimemtaja baba au kwa sababu nimefanya kosa kubwa kama hili? Kwa upande mwingine inauma sana unapomkosa baba yako, alafu unajua kabisa yupo hai. Ni bora amekufa, ujue kabisa hautakaa uonane naye. Lakini ananiambia babangu yupo hai, lakini wenyewe ndo wamepotezana. Nachojiuliza, kwa nini napomtaja baba mama anakasirika na kuondoka? Au kuna kitu kimejificha? Mama, kiukweli nahitaji kumjua babangu. I'm so sorry. I'm sorry mama. Kwa hili utanisamehe mamangu.
Peke yangu. Nitakujua lini baba, harili au nitakufa bila usawa. Nahitaji msaada, hata neno moja tu. Kwa nini mama anaficha kweli? Unanitesa moyoni mwangu. Nitakujua lini baba, hata kwa mbali nikusikie. Dunia inaniona sina mtu, lakini moyoni natamani nijivunie damu yako. Mama amenilea peke yake, namheshimu, lakini siri imekuwa mzigo inani.
Sawa. Sasa Kiumbani ameshatoka. Naona ile kazi yetu itakamilika. Kwanza kabisa nataka nianze na baba yake, alafu ndio afuatie yeye. Maana haiwezekani babake atembee na mke wangu na kisha Kiumbani atembee na mke wangu mwingine. Hii inaonyesha kabisa kwamba waliagana. Sawa.
I love you, I love you, I love you wewe. Zanzibar hakunaga matata. I love you.
Leo Yunga kanipa nafasi ya kuongea naye. Yaani nitalala nikiwa na furaha kweli. Da, siamini.
I love you, I love you, I love you wewe. Baby, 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 baby.
Nili, kiukweli simu yako imenishtua sana. Ni kwa nini uko unazungumza huko ukiwa unalia?
Bakiumbani, wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Yaani ndo kama hivi nilivyokuwa nimekuhadisia. Yaani Kiumbani hanielewi, hanisikii. Sijui tunafanyaje.
Mimi kuna kitu nimefikiria sana. Na katika kufikiria kwangu nahisi kama hii itakuwa ni bora kwake au bora kwetu sisi. Nilikuwa naona Kiumbani aelekee kijijini kwetu. Aende kule kwa babangu mimi na kwa mamangu alipo. Nadhani baada ya kufika kule kuna taswira itamjia kwa sababu ndugu yake Kesta yupo kule. Baada ya kumuona Kesta, nahisi kuna kitu kichwani kwake atakijenga, na hii itamrudishia kumbukumbu fulani na anaweza kutulia na akaelewa kitu gani tuzungumze na yeye.
Bakiumbani, kiukweli umetoa wazo zuri sana. Yaani mimi binafsi nakuunga mkono moja kwa moja. Hivi unajua moyo wangu umechoka. Yaani kila ninaposikia maneno ya Kiumbani, moyo wangu unazidi kuraruka. Sasa unategemea hilo zoezi tulifanye lini?
Kiumbani, mimi cha msingi kwanza ungeenda kuzungumza naye. Kama atakubali kuondoka basi ni muda wowote, kama ni kesho, hata leo hii, aelekee kule kijijini.
Na kwenda kuongea naye sasa hivi. Na nitatumia ushawishi mkubwa sana ili Kiumbani anielewe. Binafsi moyo wangu umechoka. Yaani natamani hili jambo liishe leo kesho, nibaki na amani.
Hii ni kwa binadamu yoyote, hata kama ungekuwa ni wewe.
Kama unapitia kwenye msongo wa mawazo, basi ungehitaji suluhisho ili nafsi yako itulie. Mimi nilikuwa nafikiria tu zungumza vizuri na Kiumbani. Sijui kama unanielewa.
Ni sahihi kabisa. Kiumbani, natamani hata tungeonana muda mrefu. Nadhani haya mambo yote yasingetokea.
Mama Kiumbani, nataka nikupe angalizo moja tu kwa hiki ambacho tunakifanya kwa sasa. Naomba chonde chonde Kiumbani asijue lolote kwa hili kwa sasa, maana yeye anachukulia mimi kama adui yake, na abaki hivyo hivyo kwanza, maana akijua tutaharibu ladha ya mchezo wote.
Ni sawa.
Basi tukutane wakati mwingine.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniletea vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.